Tumetoka mjini saa 1, tumefika huku saa 3. Umbali huu unadhihirisha umuhimu wa huduma za msingi huku kuwepo kwa kiwango cha juu, ili kunapotokea madhira yoyote kusiwe na ucheleweshaji wa upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wetu wanaokaa kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika, kuanzia Karema, Ikola na maeneo ya jirani. Kwa hiyo na mimi naliunga mkono na ni sehemu na ndio wajibu uliotuleta. Sasa nianze hapa, maji yapo hayapo? Mbona mnakaa kimya? Yapo hayapo? Hakuna. Na uhakika. Haya, mtu wa RUWASA njoo. Meneja wa RUWASA yuko wapi? Sema bwana, hapa maji yapo kwa kiwango gani na nini mpango yafike kiwango kinachotakiwa, au kama yameshafika tukupigie makofi. Lete maneno.
Ndugu Katibu Mkuu, maji hapa yapo, hata tukiingia humo ndani kituo cha afya yanatoka sasa hivi.
Ehe. Wanaohudumiwa maji ni hawa unaowasikia, yapo kwa kiwango gani?
Ndugu Katibu Mkuu, kwa kijiji hiki cha Ikola maji yapo, na
Kata hii upatikanaji wa maji ni asilimia ngapi?
kata hii upatikanaji wa maji ni 100%, yapo kila sehemu. Na
We ni meneja wa mkoa?
hapana, mimi ni msaidizi wa meneja wa wilaya
Meneja yuko wapi?
yupo Kasekese, yupo Kasekese.
Eh? Eh? Meneja wa mkoa njoo, chukua maiki, sema.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa eneo hili la Ikola kuna huduma ya maji, lakini kuna mpango wa kuendeleza kwa maana ya kutoa huduma zaidi, na kuna extension zinaendelea kufanyika kwa maana ya tuna mradi wetu wa Karema ambao unatumia solar system, na kwa eneo hili hapa kuna mradi wa visima ambapo kutakuwa na extension ya kuendeleza mradi ule wa Karema hadi kufika huko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kuwasilisha.
Hapa kutoka hapa mpaka ziwani ni kilomita ngapi?
Kutoka hapa mpaka ziwani ni kilomita kama 7.
Sasa. Eh? Kilomita 2. Eh? Eh?
Mheshimiwa
Tulieni msipate shida. Si nimelianzisha mwenyewe? Si nitalimaliza mwenyewe? Nyi mna mashaka.
Karema.
Sasa tulieni. Ni kilomita ngapi?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, chanzo tunachotumia kipo kilomita 7 kutoka hapa. Ni chanzo cha Karema na ziwa, ndio ziwa Tanganyika.
Ni chanzo cha ziwa. Ehe. Ehe.
Na tayari kule tumeshaunga mfumo wa sola ambapo yale maji yana uwezo wa kufika huko.
Ehe.
Ndio mkuu.
Sasa uwezo huo unashindikana nini?
Hamna kinachoshindikana.
Mbona hayajafika?
Tupo kwenye utekelezaji.
Mimi nachotaka unisaidie.
Ndio.
Unayo fedha ya kutekeleza, nisitoke hapa tukawaambia mradi unatekelezwa alafu maji yasifike. Kama una fedha tuambie kuna shida ya fedha ya kukamilisha kuleta maji kwenye maeneo yote. Kwa sababu hatutegemei kwenye kata tuseme maji kwenye kitongoji au kijiji. Tunataka tuseme kata imepata maji, alafu twende kata nyingine, twende kata nyingine. Ndio kazi tunataka, ndio mambo tunataka. Sawa bwana?
Ndio mkuu.
Haya, sema, unayo fedha ya kutekeleza maji kufika Ikola kwenye maeneo yote?
Fedha ipo kwenye bajeti ya mwaka huu 2023/24.
Shilingi ngapi umetengewa?
Kwa sasa hivi sikumbuki vizuri.
Eh? Sawa. Mbunge, haya, tuambie imetengwa shilingi ngapi?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwaka huu wa fedha kwenye maeneo ya wilaya Tanganyika, Fedha ambazo zinaenda kuhudumia miradi yote ya maji kwenye eneo la kata ya Karema, kata ya Ikola, kata ya Kapalamsenga, kata ya Kasekese, kata za Mishamo. Jumla ya bajeti ambazo zimetengwa ni shilingi bilioni 6 ambazo zinategemea kukamilisha hiyo miradi. Kwa sasa eneo hili mradi wa maji upo, lakini idadi ya watu ilishaongezeka, hautoshelezi. Tuna chanzo cha maji kipo pale eneo la Karema ambacho kinategemea kupeleka maji kwenye kata hii ya Ikola, kata ya Isengule na kata yenyewe ya Karema na kata ya Kapalamsenga. Haya ni maeneo yote ambayo yanategemea kile kituo. Lakini kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa Katibu Mkuu, shida ya maji sisi kwenye eneo la mkoa wa Katavi itatoweka pale tutakapopata mradi wa maji mkubwa kuyatoa maji ziwa Tanganyika kuyapeleka makao makuu pale Mpanda mjini, na ndilo ombi kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Kwa asilimia kubwa ya maji kwenye maeneo ya wilaya hii ya Tanganyika, upatikanaji wa maji una 80%. Ni hatua kubwa sana ambayo imefanywa na serikali. Sasa maeneo haya yamepata idadi ya watu ambao wameongezeka. Wakati mradi unawekwa, idadi ya watu walikuwa wachache. Kwa sasa tunahitaji fedha ambazo zimetengwa mwaka huu, zikifika zitakamilisha miradi ambayo ikikamilika tutakuwa na zaidi ya 100% na tunaishukuru serikali.
Kwa hiyo inahitajika bilioni 6 ili hii miradi ikamilike, si ndio?
Ndiyo.
Ndivyo? Mpe maiki usijali. Jiamini, shida nini? We mbona umeaminiwa we hujiamini?
Najiamini mkuu. Ni sahihi.
Hiyo ni sahihi.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo ukipewa bilioni 6 maana yake unatuambia hili tatizo kwenye ukanda huu linaisha.
Linaisha.
Kweli?
Ndio mkuu.
Mmeshatangaza hizo kazi?
Bado.
Mnasubiri nini?
Tunasubiri kuzitangaza kwenye mfumo wa NeST.
Sawa, nisikilizeni. Nimelisikia. Waziri wa maji amekuja huku mara ya mwisho lini? Mwaka jana. Ala, basi mimi nitaenda. Tamwambia waziri wa maji afunge safari aje tena hapa. Apite huku kote aangalie mazingira. Lakini wakati anakuja apitie kwa mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa ili waje wote huku. Aje aseme changamoto hii rahisi kabisa, yenye chanzo cha uhakika kabisa ya maji inamalizwa namna gani. Na hili jambo sitegemei lichukue miezi 10. Miezi 10 liwe limefika mwisho. Ni mambo yanayowezekana, ni mambo rahisi. CCM oye! CCM oye! Sasa najua waziri wa maji anajipenda na anajua cha kufanya. Aje hapa akutane na timu yake, lakini akutane na viongozi wa mkoa, ashuke nao hapa, wamuonyeshe maeneo haya, watatue changamoto ya maji. Kama umbali wa maji wa ziwa na wananchi ni mfupi namna hii, ili jambo haliwezekani tukawa bado tunalalamikia maji. Tutakuwa hatutendei haki wajibu na dhamana tulizopewa. Lazima tufunge mkanda, tufanye kazi kwa moyo wote kuleta matokeo ya kutatua changamoto za wananchi. Lazima tulete miradi ambayo inaendana na ongezeko la watu. Amesema Mheshimiwa mbunge, watu huku wanaongezeka kwa kiwango kikubwa na miradi ijengwe kwa kuangalia ongezeko la watu. CCM oye!
Shoprite.